Leo nakufundisha jinsi ya kutoa Google Account Manager au FRP kwenye simu ya Infinix Hot 10i. Tuendelee. Kwanza una set network yako ambayo ni Wi-Fi. Una set network yako kama hivyo
Bwana huu
hapo, kisha seti unaendelea,
rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe,
unasubiria ili imalize iende hatua nyingine.
Katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe,
Hii njia ni kwa njia ya mkono tu, sio kwa njia ya kompyuta, ni kwa njia ya mkono. Wewe mwenyewe unakuwa ndani mwako umesahau password, unataka ku factory, una factory, kisha factory inakuja kwenye sehemu hiyo ndio unaendelea. Ukishafika sehemu hiyo unabonyeza sehemu ya don't copy,
uko nami,
don't copy.
Miguu yangu inafuatwa na pumzi yangu imerejeshwa.
Alafu ukishafika hapo na use my Google,
Pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
unasubiria mpaka imalize kuload.
Bwana wangu, wewe ni mwangaza, tukiimba
Hapo ukishafika hapo inakuwa inataka akaunti ile iliyotoka. Kama unayo unaweza ukaweka hapo akaunti iliyotoka, lakini kama hauna umesahau na yenyewe, twende nikakuoneshe jinsi ya kuiweka na ukaendelea na ukafungua nani yako simu yako ikawa vizuri. Tuanze tena hapo, naanza unaweka nani nchi yako, unakuja hapo kwenye add network, unakuja hapo kuna kimaiki fulani hapo ndo unachopiga hapo, unapiga kwenye done chini kabisa, kwenye done unapiga hapo mara tatu. Ukishapiga mara tatu, kuna kineno fulani kinashuka hicho hapo chini, unapiga L. Ukishapiga hiyo, anakuja kwenye permission. Ukishapiga permission, kuna sehemu hapo ya kusearch, una search, unaandika neno settings. Settings. Ukishaandika neno settings litakuja pale chini, utascroll pale chini, kuna app ya settings, utafungua hiyo app. Twende nikuoneshe kama hivyo. App hii hapo, unakwenda kwenye ku open, una open. Ukisha open hiyo app ya settings, unakwenda kwenye application manager. Application manager hii hapo, application manager, unakwenda app settings, unatafuta hiyo Android setup, unaifunga kwanza kama hivyo, alafu tunaenda kutafuta faili lingine la Xshare. Xshare hii hapo Xshare, tunai open na open Xshare. Sasa hapa ukisha open hapa Xshare, unakwenda kushare faili mbili au program mbili ambazo ni FRP bypass na Google Account Manager, ambayo unatafuta Google Account Manager ambayo ni ya simu hiyo. Simu hii ina Android 11, lakini kuna Google Account Manager ambayo ni program ambayo ina program zote za Android. Kwa Hiyo ndo ninayo, ndo nayoenda kushare kwenye simu nyingine. Unatafuta simu nyingine, una download hizo app, ndo unakuja kushare kwenye simu hiyo ambayo unataka kuifungua. Kwa hiyo zikishaingia zile app za FRP na Google Manager, ndio unakwenda kufungua kuweka akaunti yako nyingine. Hizo hapo zimeshaingia, unaziona kama zilivyo. Zikishaingia unaenda kupiga hapo open, open kwenye FRP, sio kwenye Android. Android unaiacha kama ilivyo, unaenda ku open FRP bypass. Twende. Alafu hakikisha mtandao wako wa Wi-Fi umefunguliwa vizuri. Hakikisha umesoma hapo juu sehemu niko kuonyesha, ndio utakuja kufungua sehemu ya FRP. Hakikisha kwanza mtandao wako umesoma. Unakwenda kwenye kuopen. Mtandao wako ukishasoma, unakwenda hapo, unafuatisha tu hatua tunazoenda nazo, utafanikiwa. Naona hapo mtandao bado haujaingia, umekataa. Naona hapo mtandao umeingia hapo, ukiangalia juu hapo mtandao umeingia. Kwa hiyo ndo naenda kufungua hiyo app yetu ili tuweke email yetu hapo. Sasa kama email yako ulisahau, tafuta email ya mtu mwingine, weka kwenye simu yako, weka kwenye simu yako ili mradi tu tufungue simu yetu, ili na uje uweke email nyingine ambayo ni yako, utumie simu yako kama kawaida. Au kama hauna email na hauna mtu, tafuta simu nyingine hiyo uliyoweka nani, weka email, sajili email nyingine, weka kwenye simu hiyo. Ukishaweka hapo ikakubali, mambo yanakuwa mepesi tu. Unaona hapo inakuwa ishakubali. Ikishaletewa hivyo inakuwa ishakubali. Ikishafika hatua hiyo inarudi kama hivyo, inakuwa inakuambia kwamba nani, email yako imeingia tu vizuri, ni kubaki, ni kuturn back, alafu tukaendelea mambo mengine. Rudi kabisa nyuma, rudi rudi ili tuende kufungua. Rudi, skip hapo, tuendelee hapo, weka tiki, tuendelee.
Hakuna hofu, hakuna giza, kwa kuwa wewe uko nami. Miguu yangu inafuatwa na pumzi yangu imerejeshwa.
Nasubiria ina load, inamaliza. Kumbuka usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Fundi Richie ili uendelee kupata video nzuri na za mafunzo zaidi. Na video hii ikikusaidia usisahau kusubscribe na kucomment pia, unatuambia kwamba imekusaidia. Ukishafika hapo, nenda kwenye don't copy. Ukishafika hatua hiyo, unaenda kwenye don't copy, alafu inaanza kuload tena, inafika kwenye account. Ikifanya hivyo kwenye account, mara hapo waga haitoki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujafuta faili ambalo tumeliweka la Google Manager. Sasa ikikaa inazunguka inazunguka imalizi, inabidi utokepo hapo urudi kule kwenye settings ili tuende kutoa ile application. Naona inakaa ina load load, tunarudi kutoa ile application au hapo tunarudi, unaona jinsi inavyorudi, Narudi kwenye settings, na open, natafuta app management, app settings, alafu tunatafuta faili letu ambalo tumeliweka, ila hapo Google Account Manager unaenda unalifuta kabisa, unalitoa. Ukishalitoa una turn back, unarudi nyuma, alafu tunaendelea. Tunaendelea kama kawaida ili tuangalie kama ita stuck kama mwanzo au la.
Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Unaona imelodi vizuri, yani imekimbia. Naendelea kama kawaida. Hapo akaunti yetu inakuwa imesha support. Na piga naenda kwenye skip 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 mpaka mwisho.
Katika safari yangu natembea
Skip. Start.
pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Hapo natumaini simu yetu inakuwa tayari. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tutakutana video nyingine. Bye bye.